بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أنا سيما فضيلة الشيخ العلامة عبد القادر شيبة الحمد رحمه الله تعالى kwenye risala ya Adwa'u ala al-Madhahib al-Haddama alipokuwa akizungumzia chanzo na asili ya Ufrimason, akasema qad amada al-masun ila istiyadi rijalin wa nisa ila fikhakhihim, na wamekusudia watu wa Freemason hawa viongozi kuwateka na kuwachukua kike na kiume katika watu kuja katika mitego yao, katika mambo yao, min jamii diyanati, kutokea katika dini zote, waingize katika fakh, katika mitego, katika dini zote ambazo zipo katika ulimwengu. Mimman ya'muluna fihim an yakhtimu ahdafahum fi biladihim, katika wale ambao wao wanajenga matumaini kwa wao kuwahudumia malengo yao katika miji yao. Fa idha tajammat tajarubuhum ala al'udhi, pale ambapo yatapotimia majaribu yao juu ya kiungo fulani au memba fulani katika wahusika hao waliokuja katika kujiunga na pote hilo na njia hiyo, wa aiqanu annahu yastati'u an yakuna 'abdan muti'an limabadi'ihim, na wakayakinisha kwamba yeye atakuwa ni mwenye kuweza kuwa mja mtiifu kwa zile fikra zao na wa aghradhihim, na malengo yao. Badhalu hawlahu kullama yastati'un, watatoa kwa mtu huyo kila wanachokiweza, min wasaili diayati litarkizihi, katika njia mbalimbali za kumvuta na kumlingania aje katika mwendo wao kwa kule kuisimika itikadi yake katika misingi yao ya Freemason. Kwa hiyo watahakikisha wanamuweka na kujenga umadhubuti juu ya huyu kiumbe aliyejitokeza kwenda kabisa kwenda pamoja na wao katika fikra zao. Wasara lahu indahum wasfun kasekretari a'zam au ustadhin au qutbin au qutb al-mahfadh al-masuni alladhi yantami ilayhi, na atakuwa mtu huyu kwa wao ana wasfu, ana cheo kizuri kama sekretari ambaye ni mkubwa, au ustadhi mkubwa, au kiongozi mwenye hadhi, au kiongozi katika mikutano ya almasuni alladhi yantami ilayhi, ambayo yeye anajinasibu kwenye pote hilo. Wala yasilu al'udhu ila hadhihi almaratib, na wala huyu memba hawezi kufikia, huyu mwanachama hawezi kufikia katika daraja hizi illa baada ikhtibarin shaqi, isipokuwa baada ya kupata majaribio mazito. Fahum fi badi'i da'wati al'udhwi wa ba'da an yudarrisuhu nafsiyan yadkhulu al'udhu fi sardabin tawil mali'un bil jamajim al-insaniyya al-mu'allaqa. Anasema kwa kuwa wao katika mwanzo wa ulinganizi wao kwa huyu memba huyu au huyu kiungo katika, yani muhusika mwanachama katika wanachama wao, na baada ya kumsomesha kinafsi kwa muda mrefu, anaingia mwanachama huyu katika sirdabin tawil. Sirdabin ni kama handaki au ni katika chumba kilichopo chini ya ardhi ambacho ni kirefu, maliun bil jamajin, ambacho kimejazwa skeleton, vichwa vile vya watu waliouawa, vichwa vyenye miili, vichwa vya watu mabufu yale, vichwa vyao, miili yao, alinsania almuallaqa, ambayo vichwa hivyo vimening'inizwa bisuyufi walkhanajir, kwa mapanga na visu vikubwa, allati takadu tamassu ra'sahu wa huwa marun min tahtihi, ambavyo vinakaribia kugusa katika kichwa chake hali ya kuwa yeye anapita min tahtiha, chini ya vichwa hivyo. Wayuqalu lahu, na vinaitwa vichwa hivi, hadhihi ruusu man bahu bisir, wanasema hivi ni vichwa vya wale waliotoa siri. Kuna watu ambao waliingia katika Freemason kisha baada ya muda wakatoka wakajua siri zilizomo ndani yake, kisha baadaye wakaenda kuziweka wazi siri hizo. Kwa hiyo wakauawa, vichwa vyao ndio hivyo. Kwa hiyo anasema yuqalu hadhihi ruusu man bahu bisirri Hivi ni vichwa vya wale ambao walomwaga siri za Freemason. Thumma tu'assab ainahu.
Naam, anasema kisha anafumbwa, yani anafungwa macho yake mawili, kwa maana kitambaa kinakuja, anakuja mtu na kitambaa anayafunga macho yake kwa kitambaa bila kujua anaelekea wapi na kumjua nani. Tusabu ainahu, yanafungwa macho yake mawili kwa maana kwa kitambaa yanazibwa. Wayatasallamuhu rajulani qawiyani na shaitan, akishaingia katika sehemu hiyo anapokelewa na watu wawili wenye nguvu wachangamfu. Wayadhaani hablan ala unuqihi, wanaweka kamba juu ya shingo yake. Kaannama yuridani shanqahu, kana kwamba wanataka kumnyonga. Wa huwa mustaslimun lahuma, naye amejisalimisha kwa wao. Kisha wanampeleka kwenye chumba chenye giza. Fayarfaani ghitaa ainaihi, kisha yarfaani, wanaondosha kile kitambaa kilichopo katika macho yake mawili. Liyara sunduqan, ili apate kuona sanduku. Thumma yudkhilanihi fi sanduq wa hablu almushannaqa fi unuqihi, kisha wanamuingiza katika lile sanduku hali ya kuwa ile kamba iliyowekwa katika kama kitanzi ya kunyongwa ile ipo katika shingo yake. Idha wajadu minhu istislaman kamilan fa'alu bihi kaqaumi Lutin, watapokuta kwake yeye kujisalimisha kiukamilifu, amekubali haya yote anayofanyiwa, basi wanamfanyia wao mambo ambayo watu wanafanya kwa kaumu Lut. Fa idha lam yajidu minhu ayu muqawama i'tubira najihan wa u'tiya ad-darajati allati yastahiqu, na ikiwa hawajaona upinzani wowote kwake yeye, kile anachomfanya anaridhika, anakubali, basi wanamzingatia huyu ni mtu ambaye amefanikiwa. Wa u'tiya ad-darajata allati yastahiqu, na anapewa daraja ambazo anastahili. Kwa hiyo wanapoingia naye katika sehemu hii, aliyakuwa anamtia katika sanduku na kamba ile ya kunyongwa ipo katika shingo yake, wakiona kwake kujisalimisha kiukamilifu, wanamfanyia matendo ya kaumu Lut. Na itapokuwa hawajaona chochote katika kupinga wakati anafanyiwa lile tendo, kuingiliwa kinyume, ameridhika na amejikubalisha, huyo anamzingatia ni mtu ambaye amefanikiwa na wanampa daraja ambayo anayostahiki. Waqad bada almasuni fi takshili hayati ukhra litadhhura fi surati ghairi masuniya kana min bainaha ash-shuyu'iyya alhadithiyya walishtirakiyya was-sahyuniyya. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika wameanza watu wa Freemason katika kuweka utaratibu mpya, muonekano mpya, ili kudhihiri katika jamii katika sura isiyokuwa ya kifreemason, kama kana min bainiha ashuyu'iyya hadithiyya, kama vile kuwa katika wao kuna watu wenye fikra za ashuyu'iyya alhadithiyya walishtirakiyya wasahyuniyya, kuwepo na shuyu'iyya ukomunisti, alhadithiyya wa kileo, walishtirakia na ujamaa, wasahyuniyya na Zionism. Zionism ni fikra za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinalenga mambo fulani dhidi ya dini ya Uislamu na nyinginezo. Almuhimu, wakaja hawa watu wa Freemason katika muonekano na katika sura nyingine, kudhihirika katika sura ambayo sio ya masunia ambayo inafahamika, wakiwemo ndani yake wakomunisti wa zama za leo na ishtirakia na hawa wa Zionism ambao ni moja katika mapote ambayo yapo katika jamii za kiwanadamu. Nasallallahu as-salamata wal afia. Wallahu.